Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya stori za Kibegi kuchukua muda mrefu na kuchukua trending katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kibegi kilichokuwa kinapandishwa mlima Kilimanjaro, mlima ambao ni namba 1 barani Afrika na ukichukua nafasi ya 4 duniani kote, ni kwamba habari ya kibegi imekuwa kubwa sana kwenda kuzinduliwa kwa jezi. Hatimaye jezi ya Simba Sports Club katika msimu wa kimashindano 2023/2024 zimezinduliwa rasmi. Nadhani jezi unaziona katika picha jinsi zinavyoonekana, kila mmoja anazizungumzia kwa namna yake. Wengine wanasema Simba msimu ametoa jezi nzuri, wengine wanasema ametoa jezi mbaya, wengine wanasema kuna baadhi ya sample wamekopi upande wa Yanga. Unawafahamu waja hawakosi la kunena, lazima wanene kile ambacho wanaona ni sawa. Ukitazama katika jezi nyekundu ya Simba kuna SS2, yani Simba Sports Club. Lakini katika jezi ya Yanga kuna 88, yani 88, wakimaanisha mwaka wa kuanzishwa kwa timu ya Yanga, yani ni miaka 88 tangia timu yao imeanzishwa. Sasa ukitazama SS ya Simba jinsi ilivyo na 88, unaweza ukasema Simba wamebadilisha tu kidogo, lakini ndio jambo lile lile. Kwa wengine wanasema Yanga wametengeneza jezi bora kwa sababu Simba wamekuja kukopi kwa zile baadhi ya vitu na data. Ni ndio mambo ya kimitandao. Hizo ni baadhi ya comment. Lakini jezi tumeziona, jezi ni nzuri, zinavutia. Kwa upande wangu naona ni hivyo. Kwa upande wako jezi za Simba msimu unazilinganishaje na msimu uliopita? Na je, katika timu ambazo zishatambulisha jezi, Yanga, Namungo, Azam, Singida, Fountain Gate, Simba, ni timu ipi unadhani imezindua jezi kali kuliko timu zote? Share maoni yako kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.